Halo, amani ya Kristo Yesu, amani iwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Nakwenda kushirikiana neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka sura ile ya 5 mstari wa 17 mpaka ule wa 26. Nasoma hayo maandiko yanasema: Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao alimwambia, E rafiki, umesamehewa dhambi zako. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako, ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neno lako lenye uzima, ambalo neno lako linafaa kabisa kwa ulimwengu mzima. Linafaa kuwa chakula chetu cha kiroho, linafaa kabisa kutuhuisha, linafaa kabisa kutufanya upya, linafaa kabisa kutufanya wazima, linafaa. Neno lako ni amina, neno lako ni kweli. Naomba ulibariki, likamsaidia kila mmoja ambaye litafika masikioni mwake Mungu, likatende kitu, kwa sababu wewe Mungu unafanya kazi na neno lako. Ubarikiwe Bwana wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nakwenda kushare na wewe au kushirikiana maneno ya Mungu na ujumbe unaoitwa toboa dari upokee muujiza. Toboa dari upokee muujiza. Toboa dari upokee muujiza. Tumesoma maandiko matakatifu. Ilikuwa siku moja kati ya siku za huduma yake Yesu Kristo alipokuwepo hapa duniani. Wakati akiwa anatembea anazunguka hapo na pale akihubiri habari njema za ufalme na kuponya watu waliokuwa wagonjwa na kuponya waliokuwa wamelemewa na wenye mizigo na matatizo na mateso ya kila namna. Neno la Mungu linatuambia ikawa siku zile mojawapo, siku za huduma yake, alikuwa akifundisha. Alikuwa watu wanamkusanyikia kwa sababu Yesu anakwenda na makutano. Yesu ni mtu wa watu. Yesu ni mwenye upendo na wanadamu. Kwa hiyo alipokuwa akifundisha, Biblia inasema kwamba hawa Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo wakiwa wanamsikiliza. Walikuwa wamekaa wanamsikiliza, wameketi anahubiri. Makutano wakiwa wamejaa, watu wakiwa wanamzunguka, watu wakiwa wanasikiliza maneno ya uzima, watu wakiwa wanasikiliza habari njema za kuwasaidia. Biblia inatueleza ya kwamba wakati walikuwa wameketi pale, watu walikuwa wametoka maeneo mbalimbali. Neno la Mungu limetuambia walikuwa wametoka katika vijiji vya Galilaya, walikuwa wametoka katika vijiji vya Uyahudi, walikuwa wametoka wengine mpaka Yerusalemu. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani watu walivyokuwa wamekusanyika kutoka katika vijiji, Inaonekana vijiji vile vilikuwa ni vingi, kutoka kwenye vijiji vya Uyahudi, kutoka kwenye vijiji vya Galilaya, kutoka kwenye vijiji vya Yerusalemu. Kwa hiyo sasa walipokuwa wamekusanyika pale, alikuwa akifundisha habari njema, akifundisha maneno ya Mungu yenye uzima. Biblia inatuambia hivi, na tazama wakaja watu wanamchukua mtu mwenye kupooza. Ujumbe wangu, toboa dari upokee muujiza. Wakaja watu wanamchukua mtu aliyepooza. Tunaelewa mtu aliyepooza ni mtu ambaye anahitaji huduma zote ahudumiwe pale. Yeye amelala pale, hawezi kufanya chochote, hawezi kutembea, hawezi kufanya lolote kwa sababu amepooza. Wakaja watu wanamchukua kwenye kitanda. Maisha yake yule mtu alikuwa amepooza. Yawezekana hata jamii yake walikuwa wamechoka naye, kwa sababu ni mtu ukimweka pale hawezi kutoka mpaka umemuondoa. Ukimkalisha pale ni pale pale, ukimweka pale jua litampiga pale, mvua itamnyeshea pale, yani chochote kitakachoweza kumkuta hawezi kukimbia kwa sababu amepooza. Biblia inasema wakaja watu wanamchukua mtu mwenye kupooza. Walipokuwa wamemchukua yule mtu mwenye kupooza, wamembeba katika kitanda chake, wanamleta kwa Yesu Kristo. Pengine walikaa wakawaza wakasema, huyu bwana naye ametuchosha. Miaka yote tunabeba, miaka yote tunaogesha, miaka yote tunalisha, miaka yote tunamhudumia. Leo tumesikia Yesu yuko mahala fulani, tumemsikia Yesu ana mkutano, tumemsikia Yesu anafundisha. Walisikia kwenye vile vijiji watu wakisema twendeni, twendeni, yuko huku Yesu anafundisha. Walikuwa wamesikia habari zake kwamba Yesu anaponya, Yesu anasaidia wenye shida na mateso, wenye matatizo anawasaidia, walioonewa na nguvu za giza Yesu anawafungua. Wakaamua kumbeba. Walipokuwa wamembeba, wakafika mpaka kwa Yesu. Walipofika wanamuona Yesu kwa mbele, wanamuona Yesu, makutano wamejaa, mkutano umeshona. Nataka nikwambie wewe, kuna watu leo unakuta wanajifanya hawamtaki Yesu. Kuna watu leo anajikuta huyu mtu ukimwambia habari za Yesu anaona kana kwamba Yesu amepitwa na wakati. Lakini nataka nikwambie Yesu yuko kwenye mtandao. Yesu yuko kwenye mtandao, yani hajapitwa na wakati, kwa sababu ana watu wengi, makutano mengi wanamfuata. Hata leo kila kona ya dunia Yesu ana watu. Ukienda kaskazini kuna watu wanaolitia jina lake. Ukienda kusini wapo wanaosema Yesu ni Bwana. Ukienda mashariki wapo wanaosema Yesu ni Bwana. Ukienda magharibi wapo wanaosema Yesu ni Bwana. Yaani Yesu ni mtandao, Yesu ni Bwana, Yesu ana watu kila kona. Sasa watu walipokuwa wamejaa, mkutano umeshona, na huyu mtu aliye naye amepoza, hawezi kutembea mwenyewe amfikie Yesu. Ujumbe nilio nao kwako, toboa dari upokee muujiza. Kuna watu leo wanaweza kuwa wamepoza. Kuna vitu vingi vimekufanya umepoza. Yawezekana kama umepoza kiroho, kimwili una miguu unatembea, lakini kiroho yawezekana umepoza. Yawezekana kuna mambo yamekukamata, hayakuachii usonge mbele, hayakufanyi upate upenyo, hayakufanyi uendelee mbele. Roho ya kupoza, roho ya mapoza. Watu unakuta ana mapoza, kila analolifanya halifanikiwi, kila anachojaribu kukitenda hakifanikiwi. Sasa walipofika wakaona makutano wamemzunguka Yesu, amezungukwa na watu, yani watu wamejaa, wenye shida, wenye mateso, wasio na shida. Wengine kwa sababu walikuwa wanamfuata kwa sababu ya kula mikate. Watu wamejaa kutoka, hebu fikiria, kutoka kwenye vijiji vya Uyahudi, kutoka kwenye vijiji vya Galilaya, kutoka kwenye vijiji vya Yerusalemu. Kwa hiyo ulikuwa ni mkutano mkubwa, walikuwa ni watu wengi wameshonana, walikuwa ni watu wengi wamejaa, na yeye yuko anafundisha.
Wakati alipokuwa anafundisha, wakaja na huyu mtu wao, wakaja na huyu jamaa yao aliyepooza. Biblia inasema hivi, walipofika hawakupata nafasi, hawakuwa na namna ya kumfikia Kristo. Biblia inatuambia hivi, hawa watu waliamua kupanda juu ya dari. Wakaamua kupanda. Ina maana walipokezana, wengine wakatangulia kwenye dari, wengine wakamsukuma, wengine wakamdaka. Walipofika walipomshika, ina maana imani yao ilitoboa dari. Imani yao ilisababisha, hawakujali kwamba ni hasara ngapi tutasababisha. Tutatoboa hii dari, pengine tutalipishwa, pengine labda mwenye nyumba atakasirika au itakuwaje. Hawakujali hayo. Wao walichokitaka ni uzima, walichokitaka wamfikishe yule mtu wao. Biblia inasema wakapanda kwenye dari. Walipopanda juu kwenye dari, neno la Mungu linasema waliitoboa ile dari. Walipoitoboa ile dari, halafu wakampeleka yule mtu wao, wakampisha kwenye matofali. Ina maana hata tofali, kuna tofali ambazo ilibidi ziharibike, wakampitisha mpaka usawa mahali ambapo Yesu alikuwa amesimama. Maana namna ya kumfikia Yesu ilikuwa ni kazi. Namna ya kumpata Yesu wamfikishe mtu wao ilikuwa ni kazi. Imani yao ikatoboa dari. Imani yao wakasababisha wampishe kwenye matofali. Biblia inasema walipomshusha, wakamshusha mpaka pale Yesu alipokuwa akifundisha kama ninavyokufundisha. Hebu sikiliza, imani yao ilimsababisha Yesu awatazame, awashughulikie haja waliokuwa nayo. Toboa dari upokee muujiza. Imani yako kubali ipite, ipenye kwenye vipingamizi. Usiangalie hali ya hewa, usiangalie upepo, usiangalie ukubwa wa shida ulionayo, usiangalie ukubwa wa majaribu ulionayo, usiangalie ukubwa wa matatizo ulionayo, kwa sababu Mungu hafanyi kazi na hali ya hewa. Mungu hafanyi kazi na matatizo ya mwanadamu. Mungu anafanya kazi na neno lake. Mungu analitazama. Biblia inasema, anamuonyesha Yeremia, ile sura ya kwanza ukisoma, anamuuliza Yeremia, unaona nini? Yeremia anajibu anasema, nimeona ufito wa mlozi. Bwana akamwambia, umeona vema, kwa sababu ninaliangalia neno langu nilitimize. Hebu sikiliza mtu wa Mungu popote ulipo, Mungu haangalii matatizo, haangalii yamedumu miaka mingapi, haangalii. Yesu akifika ni mwisho wa matatizo. Yesu akifika au neno lake likikufikia, ukaliamini, ukalikubali, shida yako Bwana anaimaliza, kwa sababu anafanya kazi na neno lake. Analituma neno lake kutuponya, analituma neno lake kutusaidia, analituma neno lake. Kwa hiyo kazi yangu mimi na wewe tulikubali neno. Hebu imani yako penyeza, hebu itoboe, ishinde mawimbi, ishinde vipingamizi, ishinde mashaka, ishinde vikwazo, ishinde. Hawa watu wakamshusha. Walipomshusha, Biblia inasema Yesu alipoona ile imani yao, alipoona ile imani. Leo watu wameamini mizizi. Leo watu wameamini hirizi zinazopumua. Leo watu wameamini mpaka mifupa ya nguruwe. Leo watu wameamini mpaka kwenye miti, wameamini vitu vya ajabu, wameamini. Unakuta mtu mpaka amejenga kajumba ka miungu yake, amejenga mahali ambapo anafanya ibada yake. Ukiangalia ile nyumba aliyojenga, pengine hata kichwa cha mwanadamu hakifiki. Hebu sikiliza, kama leo watu wanaweza wakaamini miti, wakaamini vitu vya ajabu, hebu leo nakusihi kwa jina la Yesu, hebu muamini Kristo. Imani yako igeuze, uipeleke kwa Yesu Kristo. Yeye anaweza juu ya haja zote tulizo nazo.
Juu ya mahitaji yote tuliyo nayo, juu ya kila jambo tunalolitaka, yeye anaweza, yeye ni muweza. Ndio maana hana historia ya kushindwa wala haitakuwepo. Alipasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakavuka, akaangamiza majeshi ya Farao. Hebu leo Bwana angamize matatizo yanayokutesa. Leo angamize Wamisri wanaokufuatilia. Leo angamize laana zinazokufuata. Leo angamize shida zote zinazokufuatilia. Na inawezekana. Wakampisha, wakamweka. Yesu alipoitazama imani yao, akamwambia, e rafiki. Akaanza kusema, rafiki, umesamehewa dhambi. Hiyo ikawachanganya Mafarisayo, ikawachanganya waandishi, ikawachanganya watu waliomsikia. Wakasema, ni nani huyu aliye na amri au aliye na uwezo wa kusamehe dhambi? Ni nani huyu aliye na uwezo? Yesu akajitangaza akasema, mwana wa Adam anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Nataka nikwambie, Yesu anasamehe dhambi. Anasamehe ukimwendea. Anasamehe. Yesu ndio Yesu aliyevaa mwili wa kibinadamu pekee ambaye anao uwezo wa kusamehe dhambi duniani pote, wala si mwanadamu. Wanadamu sisi tunasameheana wenyewe kwa wenyewe. Biblia imetuagiza, ndugu yako akikukosa muonye, akitubu msamehe. Kwa hiyo umenikosea, nimekukosea, nikaja kwako nikakwambia Bwana, naomba unisamehe. Biblia inaagiza tusameheane kwa yale makosa tunayotendeana. Tusameheane, lakini kusamehe dhambi za rohoni, kusamehe dhambi alizozitenda mwanadamu, Kristo Yesu ndio pekee aliyeshuka duniani ambaye anayo amri amepewa na Mungu asamehe dhambi za wanadamu. Kwa sababu mimi sijui dhambi zako, siwezi kusema kwamba nitakuondolea. Mimi mhubiri nikwambie kwamba Bwana ninakuja nitakuondolea dhambi zote ulizozifanya, dhambi zote ulizozitenda ndugu yangu, mimi nitakuondolea kwa sababu mimi sizijui. Sijakufia msalabani. Yesu ndiye ametufia msalabani, dunia nzima Yesu amefia. Ndio maana ya alama ya ishara ya msalaba. Yesu amesamehe dhambi, anatusamehe dhambi, ametoa uhai wake. Ndio maana ukimwendea anasamehe. Ndio maana anazungumza katika Mathayo 11:28. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo yote mwanadamu alionayo, iwe ni mizigo ya kiroho, iwe ni mizigo ya magonjwa, iwe ni mizigo ya dhambi, iwe ni mizigo ya matatizo, iwe ni mizigo ya laana, iwe ni mizigo ya balaa, iwe ni mizigo ya mateso, Yesu ana uwezo wa kuibeba. Yesu ana uwezo wa kuiondoa mizigo ya kila namna. Yesu anaiondoa. Dhambi za kila namna Yesu anazifuta. Amepewa amri. Ndio maana hapa anazungumza, anawaambia, anasema ya kwamba rafiki, umesamehewa dhambi. Ikawachanganya wale Mafarisayo. Ilipowachanganya, Yesu akawaambia hivi, jepesi ni lipi kwenu, kusema umesamehewa dhambi au kumwambia huyu aliyepooza jitwike godoro lako uende? Jepesi ni kipi? Kipi ambacho ni kitu rahisi kwako? Jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa. Saa hiyo hiyo anamgeukia yule aliyepooza, anamfanyia operation, anamponya. Ndio maana Yesu anatengeneza mifupa, Yesu anatengeneza miili, Yesu anatengeneza roho, Yesu anatengeneza nafsi, Yesu anatutengeneza, na uponyaji wa Yesu upo. Anamwambia yule aliyepoza, jitwike godoro lako uende. Wakati akitamka tu jitwike godoro lako uende, Saa hiyo hiyo nguvu ya uponyaji ikatoka kwa Yesu ikaingia ndani aliyepooza. Mishipa iliyokuwa imekufa ikatiwa nguvu, mifupa iliyokuwa imelala ikatiwa nguvu. Yaani kila kiungo ambacho kilikuwa hakiko sawa, saa hiyo hiyo kikatiwa nguvu, kikahuishwa. Yule jamaa akainuka. Alipoinuka, Biblia inasema akachukua godoro lake akajitwisha, akaenda zake. Watu wakabaki wanashangaa, watu wakabaki wanaona, leo hatujaona, hatujawahi kuona mambo kama haya, hatujawahi kuona. Lakini nini kiliwasaidia? Imani yao. Walikubali kutoboa dari, walikubali, wakampisha kwenye matofali, wakamshusha mpaka kwa Yesu. Yesu akatenda muujiza. Hebu jioni ya leo na kuombea upokee muujiza wako ulipo. Hebu saa ya leo, wakati huu ninapozungumza jioni, na maana katika ulimwengu wa roho tuko kwenye masaa ya jioni ya Yesu kukaribia kurudi. Hebu kwa wakati huu, yawezekana umeteseka, umeteseka na mateso, umeteseka na magonjwa, umeteseka na mapepo, umeteseka na nguvu za giza, umetafuta namna, umetafuta kila njia, lakini hajatoka. Hebu saa hii, hebu Mungu akuhudumie mahali ulipo kwa imani yako. Katika jina la Yesu ninakuombea Mungu akusaidie. Katika jina la Yesu ninakuombea. Kwa hiyo imani ikasababisha dari liharibiwe, ikasababisha matofali mengine na jua, kwa sababu wanamshusha na kitanda chake. Lengo lao wamfikishe kwa Yesu, na walipomfikisha kwa Yesu, Yesu ilibidi asimamishe kufundisha, ikabidi asimamishe. Ikabidi asimamishwe. Yawezekana hawake kwa Yesu, Yesu atajua mwenyewe. Ngoja tumpeleke, Yesu atajua, atajiju kwa Kiswahili cha watu wa leo. Ngoja tumpeleke, tumfikishe kwa Yesu, basi Yesu mwenyewe atajaza. Akitaka kumponya haya, akifanya, lakini imani yao wakajua wakimfikia Yesu. Hebu na wewe imani yako, mtu wa Mungu, imani yako ipenye, ishinde vizuizi, ipite makutano, ipite mpaka imfikie Yesu. Ikimfikia Yesu, shida zako zimeisha. Ikimfikia Yesu, Yesu anaangalia, Yesu anaona. Toboa dari leo, hebu penya yote ambayo, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi, ondoa hofu, ondoa. Kuna mwingine anapata tatizo, anaugua ugonjwa kidogo, mpaka anaanza kusema hofu inamjaa, anajua basi sasa ndio mwisho wa maisha yake. Anajua sasa ndio anarudisha namba. Sikiliza nikwambie, Mungu ni Mungu aliyekufikisha, aliyetufikisha 2025, bado ana makusudi, bado ana mpango, bado kuna kazi ambazo Mungu anataka tuzifanye. Mungu ana mpango bado. Hawa watu wawezekana walikuwa wamechoka kumbeba, wakaamua sasa wampeleke kwa Yesu. Na kwa sababu Yesu anajali shida za wanadamu, anajali matatizo ya wanadamu, anajali, Yesu anajali. Na kwa sababu Yesu anajali, anajali mateso ya mwanadamu, anaangalia matatizo ya mwanadamu, akaanza kumhudumia, akaanza kumshughulikia. Wakati wengine wananungunika, wakati wengine wanalaumu. Yawezekana maamuzi yako ya kumfuata Kristo, wengine wakalaumu, wengine wakakucheka, wengine wakakudhihaki, wengine wakasema hivi. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, usijali, ni juu yetu kupeleka imani zetu, kugeuza imani zetu, kubadilika. Tumwamini Kristo. Haijalishi wanadamu watasema nini, haijalishi dunia itasemaje, haijalishi watakwambia nini, lakini toboa dari upokee muujiza. Toboa dari upokee muujiza wa uponyaji, upokee muujiza wa haja ulio nayo, upokee muujiza wa shida ulio nayo, upokee muujiza wa kuinuliwa, upokee muujiza wa kubarikiwa, upokee muujiza. Yote yanawezekana kwake aaminie. Marko 9:23 inasema yote yanawezekana kwake aaminie.
Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, hawa watu wakaenda wakamchukua wakampeleka. Walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, maana kundi lilikuwa limejaa. Yesu yuko ndani, wengine wanasikia tu kwa nje, Yesu yuko ndani, wanasikia tu. Kuna watu leo mtu anaweza kuwa anasikia tu Yesu anaponya, anasikiaga tu Yesu anaponya. Jamani, labda anasikia shuhuda, watu wakishuhudia kwamba Yesu anaponya. Hata mimi Yesu aliniponya, ameniponya magonjwa mengi, ameniponya ugonjwa wa figo, ameniponya presha, ameniponya mambo mengi. Sina muda sana wa kukushuhudia, lakini Yesu ameniponya, na bila Yesu yawezekana nisingekuwepo, lakini kwa neema ya Kristo. Sasa hawa watu wakawa wanasikia Yesu yuko ndani na watu wamejaa, hakuna mlango, wanapita wapi na kitanda chao na mtu wao aliyepooza? Yawezekana alikuwa amejiharishia, yawezekana alikuwa amejisaidia, yawezekana alikuwa amejichafua, yawezekana vyovyote vile, lakini haijalishi, Yesu anamkubali mtu akimwamini vyovyote vile alivyo, wala hamtupi mtu nje kamwe. Ndio maana anasema yeye hatamtupa mtu nje kamwe. Hebu imani yako ikutoe mahali ulipo, imsababishe Yesu anyoshe mkono wako, isababishe Yesu abadilishe mazingira yako, abadilishe hali ya hewa. Imani yako mpendwa, toboa dari upokee muujiza. Toboa dari, eh? Acha watu wakucheke. Mwamini Mungu, mwamini Kristo Yesu. Nyumba ilipokuwa imejaa, wakaona hakuna makutano, wamejaa, hakuna. Unaona, haijalishi. Wanadamu wakalalamika, Mafarisayo wakalalamika, huyu Yesu anakufuru, huyu Yesu anakufuru, huyu Yesu anakufuru. Lakini Yesu akaangalia imani. Hata jioni ya leo, hata wakati huu, Yesu anaangalia imani, anaangalia imani yako, anaangalia unamwaminije Mungu. Hebu sikiliza, kama Mungu ameweza kukuumba kwa jinsi ya ajabu, kama Mungu ameweza kukufinyanga, akapangilia mifupa, akaweka mishipa, akaweka vidole, akaweka meno, akaweka nywele. Unanyoa miaka nenda rudi, lakini nywele zinaota. Gara la nywele liko wapi? Ujue Mungu aliyetuumba ana uwezo kuanzia utosini mpaka kwenye uwayo, hakuna mahali panapomshinda. Tena ninatangaza, yeye ndo ana spare zote za miili yetu sisi wanadamu. Ana spare za nywele, ana spare za mifupa, ana spare za viungo, ana spare za macho yetu, ana spare za mioyo yetu, ana spare. Ni kiasi cha kumwambia Bwana, niko hapa, niko hapa Bwana, niko hapa Kristo Yesu. Yote yanawezekana. Ana spare zote zimejaa. Anaweza akabadilisha spare, anaweza akaweka spare, anaweza akaweka miguu, anaweza akaweka mifupa, anaweza akaweka mishipa, anaweza. Lakini je, imani yako unamwamini? Toboa dari, ifikie hatua wanadamu tumwamini Mungu kwa yale yasiyowezekana. Hata kama kibinadamu watakwambia hili haliwezekani, hili jambo ni gumu mno, watakwambia huu ugonjwa haiwezekani. Sawa, umeshindikana kibinadamu, lakini kwa Mungu hakuna jambo linaloshindikana, yote yawezekana. Tumwamini, tutoboe dari. Wakati wengine wanasema haiwezekani, wakati wamekwambia jamani haiwezekani, lakini wewe kiri, inawezekana. Toboa dari upokee muujiza. Yesu anaponya roho na mwili. Yesu anaponya kila kitu. Kwanza anasamehe dhambi, kwanza anatengeneza ndani, kwanza anatengeneza. Kama aliweza kusitisha huduma aliyokuwa akiendelea nayo, ikabidi aanze kumhudumia, na Biblia inasema kwamba na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya.
Nataka nikwambie uweza wa Bwana upo wa kuponya. Nguvu za Mungu zipo za kuponya, zipo za kutosha. Uweza wa Bwana upo, unaambatana na neno lake, unaambatana. Mungu analitazama neno ili aweze kulitimiza. Uweza wa Bwana upo, nguvu ya uponyaji ipo, nguvu ya kuokoa ipo, nguvu ya matendo makuu ya Mungu ipo. Ndio maana tunapaswa tu tuamini. Hebu vuka vikwazo vyote vya imani. Vuka kwa jina la Yesu na kuombea Mungu akusaidie. Na isikia nguvu ya Mungu iko hapa, inaambatana na ujumbe huu. Popote ulipo, hata kama umelala kitandani, Bwana akuinue, Bwana akuponye. Hata kama una tatizo ambalo linahusiana na uumbaji, maana kuna matatizo mengine ambayo yanahusiana na uumbaji. Kwa mfano, unakuta mwingine labda ni tasa. Usiende kutafuta watoto kwa wasio na uwezo wa kukupa watoto. Mwingine anakwenda kwenye miti anywe ili apate watoto. Nataka nikwambie hivi, watoto wa kweli, watoto halisia wanatapatikana kwa Mungu peke yake. Tukimwomba, tukamwamini, inawezekana. Sara mke wa Ibrahimu, kwenye Biblia tunamsoma, alizaa akiwa na miaka 90. Wakati kibinadamu maandiko yanasema alikuwa amekoma, hata kwa habari ya mambo ya wanawake amekoma, lakini akabeba mimba akamzaa mtoto Isaka. Isaka akamzaa. Kwa hiyo hii tudhihirishie kwamba hakuna jambo linaloshindikana. Toboa dari upokee muujiza. Na miujiza ya Mungu ipo, na miujiza ya Mungu ni original wala sio feki. Muujiza wa Mungu ni original wala sio feki. Hebu nikuombee neema ya Kristo. Hebu nakuombea, yawezekana ukawa na tatizo ambalo unaona kwamba hilo limekutesa, ukawa na shida ambayo imekutesa, wengine mioyo imepanuka, wengine sijui imekuwaje, wengine sijui mavisukari, wengine sijui ma pressure, sijui wengine manini, matatizo mengine ambayo adui ameyaunda kwa siku za mwisho kwa ajili ya kuwamaliza wanadamu. Rabi, nikusii kwa jina la Yesu aliye hai, toboa dari, amini, tuamini kwamba inawezekana Mungu akaufinyanga huo moyo ukakaa sawa sawa. Mungu akafinyanga, Mungu akatakasa damu, Mungu akatengeneza hilo kongosho na sukari ikaishiria mbali. Inawezekana. Uweza wa Mungu ni mkuu mno. Kama leo mwanadamu aliyemegewa sehemu ya akili na Mungu, aliyepewa sehemu ya IQ kidogo na Mungu, anaweza akatengeneza dawa, mwanadamu akimeza zinashambulia vile vijidudu vya malaria vinakwisha. Je, si zaidi Mungu aliyeitoa hiyo akili? Je, si zaidi huyo Mungu aliye na uwezo? Hata kama umepimwa ukaambiwa wewe ni tasa, huwezi ukazaa, Mungu ana uwezo wa kulitengeneza hilo tumbo. Mungu ana uwezo wa kukupa kizazi. Mungu ana uwezo. Mungu ana uwezo. Leo ndoa nyingi watu wanaweza kuwa wakaachana, ndoa zikavunjika kwa sababu ya swala linalohusiana na uumbaji wa Mungu. Nikwambia, usimwache mke wako, usimwache eti kwa sababu hazai. Inawezekana kwa Bwana, inawezekana kwa Mungu kuwapa watoto. Na jioni ya leo nitaomba na wewe kwa imani. Popote utakaposikia ujumbe huu, hebu nguvu ya Mungu iliyoko hapa ikuguse. Hebu nguvu ya uponyaji, nguvu ambayo Yesu alimponya aliyepooza, hata leo ikuponye mahali ulipo. Mungu akutendee muujiza mahali ulipo. Nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Ukiweza kuweka mkono wako kifuani sawa, au kwenye kifua. Nataka niombe kwa ajili yako. Hebu sema, Ee Yesu, nimesikia neno lako. Bwana, naomba uniponye. Nalipokea hili neno, linisaidie roho yangu Na mwili wangu. Kristo unisamehe. Kristo ugeuze moyo wangu ukuamini wewe, katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa ajili yako, uwe una tatizo lolote, nguvu ya Mungu itakugusa ulipo. Baba Mungu, katika jina la Yesu, namleta kila mmoja atakayepokea ujumbe huu. Nguvu yako ya uponyaji Mungu imwendee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukafanya operation Mungu, ukaangalie haja ya kila mmoja. Anayesumbuliwa na mgongo, nyosha mgongo. Anayesumbuliwa na kifua apokee uzima. Ambaye anasumbuliwa na tumbo, Yesu, tumbo hilo naliamurisha liwe zima kwa jina la Yesu. Nguvu yako na uweza wako Baba ukambatane na neno hili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Anayeteswa na mikosi ya balaa imwache. Anayeteswa na roho chafu zimwachie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Anayeteswa na utasa, kwa jina la Yesu ninakemea hilo pepo la utasa litoke ndani ya tumbo la kizazi, apokee watoto wa kiume na wa kike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hizo nguvu za magonjwa, haya magonjwa ya presha, haya magonjwa ya visukari, haya magonjwa ya laana, haya magonjwa ya moyo, moyo kupanuka, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, finyanga huo moyo. Wewe uliyenitengeneza ukanifanyia operation ya moyo, hebu finyanga huo moyo, Kristo Yesu wa rehema, ukapate kuuponya katika jina la Yesu. Anayeteswa na miguu, hebu hiyo mishipa ikapokea uzima, hiyo mifupa ikapokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Ninawavua magonjwa yote kwa jina la Yesu, yawaachie kwa jina la Yesu Kristo. Raba katasika, ninatamka uponyaji, ninatamka uzima, ninatafuta nguvu yako Kristo, hata yule anayeona kizungu kizungu, kwa jina la Yesu aliye hai ninakemea hilo pepo la kuvuruga ubongo katika jina la Yesu, limwachie katika jina la Yesu Kristo. Baba, kila mahali ujumbe huu utakapofika, uzima wako na uponyaji wako Mungu ukatendeke, miujiza yako Baba ikatendeke katika jina la Yesu aliye hai. Ninakushukuru Baba, na waweka wote mikononi mwako. Ponya roho, samehe Bwana, wasamehe wote. Mungu tusamehe, ni wanadamu, ni watoto wako tu Bwana, umetuumba kwa sura yako. Hebu Mungu ukafanya miujiza. Baba, ninasema asante, ninakupa sifa zote na utukufu na shukurani katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na wewe. Nikukaribishe sana mtu wa Mungu, usisahau kushare, usisahau kukomenti, usisahau kusubscribe, usisahau DR.MONICAH Mbaraka Bwana kwa mawasiliano. Niko tayari kuomba pamoja nawe, niko tayari mpendwa. Yawezekana una shida ya siri, oh, Mungu atakusaidia. Kuna wengine wameonewa, wanamalizwa hata nguvu za uzazi, wanamalizwa, wanashindwa wafanyeje, lakini nimekuwa shahidi, Yesu ana uwezo wa kukuponya na kukusaidia. Hebu tu umwamini, utoboe dari na muujiza wako utaupata. Mungu akubariki sana. Namba za simu 0765 64 40 24, 0765 64 40 24. Kwa kukomenti na kushare. Karibu sana mtu wa Mungu, upokee maneno ya Mungu ambayo yanaweza yakakusaidia kutoka kwenye akaunti hii. Mungu akubariki na neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na wewe. Amen.